Ola, Bwana Yesu asifiwe. Mwamini yeye aliyepelekwa na yeye. Hiyo ndo mahali ambapo tuliishia sehemu iliyotangulia. Sasa nataka niendeleze kidogo hapa, niseme kwa nini sasa Yesu alifikia mahali pa kusema hivyo. Kwa sababu kumbe maswali ya maisha yetu ni makubwa zaidi ya chakula, malazi, mavazi. Nakwambia na wanafalsafa wengi, yani ulimwengu mzima umetoka nje kujaribu kutatua, yani kujaribu kupata majibu ya maswali ya maisha ya watu, lakini unayapata yale majibu ambayo ni majibu mepesi kwa maswali magumu. Swali gumu kabisa la maisha ya mtu, where are you going after here? Nifanye nini sasa niuingie ufalme wa mbinguni? Sasa hilo ndiyo swali la muhimu kabisa. Sasa sitokujibu wewe kama Yesu alivyomjibu huyu mtu aliyouliza. Nitakujibu kama vile Yesu alivyowajibu hawa watu ambao wao waliuliza swali jingine. Waliuliza swali la kwamba tufanyeje ili tuweze kuzifanya kazi za Mungu. Mungu hataki wewe ufanye kazi nyingine yoyote, hahitaji kazi yako yoyote nyingine. Kwako wewe Mungu anahitaji nini? Anahitaji umwamini. Mwamini yeye aliyetumwa na yeye tu. Ndio kazi anayoitaka kwako. Ukimwamini tu, umemaliza kile ambacho unahitajika kukifanya. Ni kumwamini Kristo tu. Basi ukishamwamini vitu vingine vinafuata, kwa sababu tatizo la ulimwengu ni imani. Ni nani mnayemwamini? Ni nani ambaye mnasikia kutoka kwake na kumfuata? Ndio tatizo. Imani ni mwisho wa jitihada za mwanadamu. We mtafute mtu ambaye ana mali nyingi sana, labda tajiri. Ukiweza kupata nafasi ya kuongea na tajiri namba 1 duniani ambaye hamjui Kristo, muulize kuna changamoto gani huwa anazipata, kuna mambo gani ambayo, kuna maswali gani ambayo hawezi kuyajibu kwa kutumia pesa zake, maana pesa hazijibu kila swali la maisha ya mtu. Atakwambia kuna wakati nakosa amani, nina upweke, nina ukiwa ndani yangu, kuna kitu hakijatimia hata kwa kupitia mimi kumiliki hivi vitu vyote ninavyovimiliki, hakijatimia. Ninatamani au nina tamaa ya kujaziliza huo uwazi, lakini sijui ni namna gani nitaujaziliza. Atakwambia, kwa sababu hilo ndilo swali la ulimwengu. Sasa atajazilizaje? Imani. Imani ndio mwisho wa jitihada za wanadamu. Imani ndio utatuzi. Imani katika Kristo Yesu ndio utatuzi wa swali moja la ulimwengu, swali la uharibifu wa ulimwengu. Kumwamini Mungu kupitia Kristo Yesu ndio njia pekee ya kulitatua hilo tatizo. Warumi, tunarudi tena kwenye Warumi 5:1-2, anasema basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu. Tunakuwaje na amani na Mungu? How do we have peace with God? How do we have peace with God? Because we never had peace before. I think with God. Nikisema hivyo nitakuwa na maana nzuri zaidi kusoma kwenye Luka sura ya 2 mstari wa 4 nafikiri. Wakati wa kuzaliwa kwa Yesu, yule malaika alitangaza amani kutoka mbinguni kuja ulimwenguni kwa mtu, kuja duniani kwa mtu. Mungu hakuwa na amani na mtu kabla ya hapo. Kwa hiyo tunawezaje kuwa na amani sio tu na Mungu bali na amani na watu wengine, na mazingira yetu, na jua, na nyota, na mwezi, na mimea, na wanyama, kwa sababu tuliwahi kuwa na amani nao, na tulikuwa na amani na uumbaji. Iliwahi kutokea. Tunawezaje kuwa na amani tena? Anasema tukiisha hesabiwa haki itokayo katika imani, Ndipo tunapokuwa na amani na Mungu. Swali lako la kwa nini unakosa amani pamoja na kuwa ume accumulate all the riches that could be accumulated by any person, why do you still not have peace? Mi naongea hivi kwa sababu najua sijawahi kuwa na mimali hivi, lakini Biblia inaongea habari ya mfalme anaitwa Mfalme Suleiman. Nilishamuongelea katika sehemu zilizotangulia. Yeye alikuwa na kila kitu. Alikuwa na wake 1000 jumla. Yaani kila alichotaka kula alikula. Wewe unajivuna labda ukila nyama, sijui ukila mbuzi, ukienda kula mbuzi huko kwenye nyama choma, unafurahi. Sasa hiyo ilikuwa ndo kila siku nyumbani kwa Suleiman, kwa Mfalme Suleiman. Ilikuwa kila siku wanaanguka ng'ombe zaidi, yani wanyama zaidi ya 40. Utasoma mwenyewe katika kitabu cha Wafalme, nafikiri sura ya 5 ile. Yaani kila siku Malkia wa Sheba alivyoenda akaona kila siku ng'ombe zaidi ya 40, yani wanyama zaidi ya 40, sio ng'ombe, namaanisha ng'ombe, mbuzi, kuku na kadhalika, na wanyama wa porini zaidi ya 40 walikuwa wanaanguka ili watu wale mezani pale kwa mfalme. Utaacha kujivunia nyama choma unayokwenda kununua huko, sijui kanungua mbuzi mmoja, unaweka kwenye social media watu wote wajue kwamba umekula nyama. Lakini hata hivyo yule ndugu hakuwa na amani na Mungu. Ukisoma kitabu chake cha Mhubiri mwishoni kabisa anasema, na hii sasa, this is what man should do. Mwisho wake anasema huu ndio mwisho, hii ndio hekima ya mwanadamu, kumcha Bwana. That is the duty of man. Hii ndio zamu, ndio kusudi la maisha ya mtu tu. Hivyo vitu vyote nilivyokuwa navyo ni kupunga upepo tu, ni utupu tu. Cha muhimu ambacho mtu anahitaji katika maisha haya awe na amani, ni imani katika Kristo Yesu. Ni kule kuhesabiwa haki kunakotokana na imani katika Kristo Yesu. Anasema, nirudie tena, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata njia ya imani, tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hiyo ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Njia, nimefundisha sehemu chache zilizopita, njia ya kumfikia Mungu ambaye ndio majibu. Yaani God is the answer to your questions. Njia pekee ya kufika kwenye majibu ya maswali yako ni imani katika Kristo Yesu, ni kupata kuhesabiwa haki. Hata magonjwa yanakimbia kwa mtu ambaye amehesabiwa haki na Mungu. Kuna mtu mmoja alikuwa na, nafikiri alikuwa na ugonjwa, alikuwa anaitwa Simon kwenye Biblia. Alikuwa na ugonjwa wa kupooza, amelala tu amepooza. Watu wakamleta kwa Yesu, wanataka yule mtu aponywe. Yule mtu hakuwa na tatizo la kuponywa tu ugonjwa, tatizo lake lilikuwa hakuwa na amani na Mungu. Bwana Yesu akamwambia, dhambi yako imesamehewa. Alikuwa ana dhambi ambayo ilikuwa inamsumbua, yani inamtesa. Dhambi yako imesamehewa, inuka sasa kutoka katika hicho kitanda. Wala hakumuombea, mwambia tu dhambi yako imesamehewa. Tatizo la yule mtu halikuwa ule ugonjwa, tatizo la yule mtu lilikuwa ni ile dhambi. Tatizo la ulimwengu sio ugonjwa, sio njaa, sio mavazi, sio malazi, sio majumba, sio magari. Tatizo la ulimwengu ni access, ni haki wanayohesabiwa ya kuhesabiwa, inayohesabiwa na Mungu tu peke yake. Ukiikosa hii haki utahangaika sana, yaani utapapasa papasa huku na kule, hutakuja kupata amani.
Kwenye maisha hayo unayoyaishi. Mungu akubariki sana. Tutaendelea kwenye kipengele kinachofuata.